Mumias ilitatizika kufuatia maandamano ya wakazi wakilalamikia utovu wa usalama eneo hilo la Matungu. Wakazi wenye ghadhabu walifunga barabara kwa matairi na vifusi wakidai kuhamishwa mara moja kwa mkuu wa kituo cha polisi wa eneo hilo.
Hali ya taharuki ilitanda katika kituo cha kibiashara cha Matungu mapema leo kufuatia maandamano ya wakazi kulalamikia utovu wa usalama.
Tuko na cases of insecurity sana. Mang'ombe zetu zimeibwa, kuku hatulali kwa manyumba.
Maandamano hayo yanadaiwa kuchochewa na tukio la wizi wa kimabavu usiku uliopita ambapo majambazi waliojihami na silaha walimuua mfanyabiashara na kuiba katika maduka kadhaa katika soko hilo.
Mfanyi biashara wetu mmoja ambaye anaitwa Chali, jana jioni kitu saa 2 watu walivamia kwake wakampiga na wakamuiba na wakamuua, na maskari walikuwa mahali pombe iko wanajua, mahali wezi wako wadogo wadogo wa kuku wanajua, inakuwaje wezi wa bunduki hawajui?
Mwanabiashara wetu hapa alipigwa risasi akauawa. Yeye akiuawa, polisi walikuwa hapa kama wanakula mahindi. After kuua hapa, wameenda paka Ejinja, wameiba pa.
Waandamanaji hao wenye ghadhabu waliingia kwa nguvu katika nyumba ya mkuu wa kituo cha polisi cha Matungu na kuchoma kitanda, viti na bidhaa nyingine muhimu.
Alafu gavana alituzimia taa. Matungu tuko kwa giza wiki 2. Hii wizi inatokana na hiyo light.
Maafisa wa serikali wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Kakamega Meru Mwangi na kaimu kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Daniel Mukumbu walifika ili kudhibiti hali hiyo. Hata hivyo, waandamanaji walisisitiza kwamba mkuu wa kituo cha polisi cha Matungu sharti aondolewe.
Polisi kazi yao ni kushika watu wa pombe na kuchukua mama wetu. Hawajui kazi. Tafadhali, wamama wetu wanachukuliwa na polisi.
Wamechoma wamama wametosha.
OCS must go.
Wamepiga wawili wetu marisasi, wako Matungu. Hii ni haki kweli? Hiyo ni haki? Sisi tukiandamana tunaruhusiwa kupigwa risasi na OCS?
Magari ya serikali na ya kibinafsi yaliharibiwa kutokana na vurugu hizo. Hata hivyo, wasiwasi bado umetanda huku jamii ikisubiri majibu ya kina kutokana na madai hayo. Violet Auma, TV47.
Kwingineko, mtazamaji, serikali